Chama cha Democratic cha nchini Marekani kimeanzisha mchakato rasmi wa kumwondoa madarakani rais wa nchi hiyo Donald Trump kutokana na shutuma za kuwa alitafuta msaada kutoka kwa taifa la kigeni ili kumharibia mpinzani wake kisiasa. Spika wa bunge Bi Nancy Pelosi amesema Trump anapaswa kuwajibishwa. Hata hivyo, Trump amekanusha kuhusika katika mchezo huo mchafu na ameziita jitihada hizo kama msako wa mchawi. Pamoja na kuwepo kwa kuungwa mkono kwa hoja hiyo na wanachama wa Democratic, kama hatua hiyo itasonga mbele, ni ngumu kupita kwenye bunge la Senate ambalo linashikiliwa na Republicans. Hatua hiyo imekuja baada ya kubainika kuwa Trump alifanya mazungumzo ya simu na rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky. Haijulikani hasa walizungumza nini, lakini Democrats wanamshutumu Trump kwa kutishia kusitisha msaada wa kijeshi kwa Ukraine na kuishinikiza nchi hiyo ichunguze tuhuma za rushwa dhidi ya makamu wa rais wa zamani Joe Biden na mwanaye Hunter. Pia Pelosi amesema Trump amekiuka sheria na kuyaita matendo yake kuwa ni ukiukwaji wa majukumu ya kikatiba. Kwa upande wake, Biden amekanusha kuhusika na rushwa na hakuna ushahidi uliopo kudhihirisha madai hayo dhidi yake.